Eyo, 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 what's up Tanzania? Karibu sana mgeni wa Elly Media. Hii hapa ni Elly Media. Kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, yatakuwa yanaonekana ni mekundu, ili uzidi kutusupport sisi na sisi tuendelee kukuhabarisha kwa kile ambacho kinakuwa kikifikia mezani kwetu. E bana, leo naenda kusanua kuhusiana na issue moja ambayo inamhusu mtu mzima Bongozozo, na tumai kila mtu anamfahamu Bongozozo mpaka sasa hivi. Kama umfahamu Bongozozo, Bongozozo ni Mtanzania ambaye ana asili ya kizungu, lakini amezaliwa hapa Tanzania, na yeye mwenyewe aliwahi kuunlock historia yake kwamba amewahi kuishi Dar es Salaam, amewahi kuishi Iringa Tanzania, amewahi kuishi na mjini Moshi, na akasema wazazi wake ndio walikuwa wakifanya kazi, kwa hiyo amekunywa mbege, amekunywa ulanzi, lakini mwenyewe Bongozozo aliwahi kudhibitisha kwamba ulanzi ni mtamu kuliko mbege. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Bongozozo ambaye ni shabiki damu damu kabisa wa timu ya michezo ya Tanzania ambayo inajulikana kwa jina la Taifa Stars. Na Bongozozo makao yake kwa sasa yako Ulaya, barani Ulaya, lakini amekuwa akionekana kabisa kwamba ni shabiki damu damu ambaye amekuwa akishabikia sana Taifa Stars. Amekuwa akisafiri na timu sometimes kwenda kuishangilia pale ambapo imekuwa ikipata mechi za nje. Kwa mfano kama ulikuwa unafuatilia vizuri ile AFCON ambayo ilikuwa ikiendelea nchini Misri, Bongozozo aliweza kutoa kampani kubwa kabisa kwa timu ya taifa ya Tanzania na kuonekana kwamba ni shabiki mzuri. Ukisikiliza vizuri Kiswahili cha Bongozozo kidogo, utamgundua kwamba ni mtu ambaye hajaishi sana huku Tanzania, kwa sababu ana Kiswahili fulani hivi cha Kinyamwezi. Sasa mimi sitaweza kupokea video ambayo inamuonesha Bongozozo akiwa anaongea, kwa sababu ameweza kuongea vitu tofauti tofauti vingi ambavyo vinaonyesha uzalendo kabisa. Nitakudedicate uende katika account ya Bongozozo ya Instagram uweze kuangalia hizo clip, ziko nyingi, utaweza kufurahishwa naye na utafurahishwa na the way ambavyo anakuwa akishabikia ile timu ya taifa ya Tanzania, na yeye ukimtazama kabisa ni mzungu, lakini amekuwa akishabikia sana timu ya Taifa Stars. Sasa Bongozozo aliweza kuzua mjadala katika mitandao ya kijamii kama siku tatu zilizopita baada ya kuonekana kwamba amekuja nchini Tanzania, na alivyofika Tanzania amekuwa ni mtu mwenye furaha sana, amekuwa akiingia katika uwanja kuweza kuishangilia Tanzania, lakini aliweza kuunlock kabisa kwamba yeye moyoni ameweza kumpenda msichana ambaye anajulikana kama Suzy Bernard. Suzy Bernard wengi tunamfahamu kwa sababu alikuwa ni presenter wa kipindi cha E-News ambacho kilikuwa kinaendelea katika kituo cha East Africa. Alikuwa akipresent na Samisago, lakini sasa hivi Suzy Bernard yuko nje ya East Africa. Kwa hiyo Bongozozo aliweza kuunlock kabisa mbele ya Tanzania kwamba amekuja Tanzania kuishangilia Tanzania, na vile vile anahitaji penzi la Suzy Bernard all the way from Tanzania. Sasa kitu ambacho kimetokea, Suzy aliweza kujibu akasema, Bongozozo, ningeweza kukubali, lakini tatizo lipo kwa mke wako, kwa sababu kuna mke ambaye umemwacha huko Ulaya, na akiweza kusikia kwamba umeweza kuchepuka na mimi kutakuwa kuna tatizo. Lakini kitu ambacho kilitokea, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, yule ambaye ni mke wake Bongozozo alifikiwa na hizo taarifa akiwa barani Ulaya, lakini aliweza kujirekodi clip ambayo aliweza kujibu hizo tuhuma za Suzy kwamba mke wake atamind. Mke wake Bongozozo aliweza kumpa ruhusa Suzy kwamba uko tayari kuendelea na Bongozozo kwa sababu mi Bongozozo naishi naye huko Ulaya, lakini nilishaachana naye, kwa hiyo hatukutani kimwili, na aliweza kumpa Suzy go ahead. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea, Bongozozo ameonekana akipeana maba na Suzy, maba tofauti tofauti. Sasa maneno yamebaki kwa Watanzania kujiuliza, je, kama kweli Bongozozo amedondoka katika penzi la Suzy, ataweza kuja kumbeba Suzy kwenda naye Ulaya kwa sababu mke wake yule ashatoa go ahead? Watanzania wengi wameweza kujiuliza, je, ataweza kusafiri naye kutoka Tanzania kwenda kumpeleka nchi za nje Suzy akaishi naye kama mke wake, kwa sababu ashapewa ruksa na Suzy tayari kashaonesha kumuelewa Bongozozo, ashapewa ruksa na mke wake au wengi wanamfahamu kama Majesca. Kwa hiyo unajua na maoni, tunikia maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.